Ndio.
Vipi tena? Hiyo ni Ateba.
Ateba umeona?
Anatakiwa na Man City na Barcelona.
Shughuli ya Ateba umeiona? Shughuli ya Ateba umeiona? Shughuli ya Ateba umeiona?
Hajafunga lakini.
Sio hajafunga, mabeki alipokimbiza wa Yanga. Mpira sisi tumefungwa na refa Kayoko. Kila siku tunalalamika. Refa Kayoko, Alagija, huyu Elisasi wanaibeba sana Yanga na umeona mpira mwenyewe pale. Na nafikiri nilikuwa kuandikia message kwa makosa. Katunyima penalty mbili za wazi, katukataa. Penalty hapa kaamua tumefunga goli la wazi. Goli free kick. Inapigwa free kick. Offside imetoka wapi? Watu wote wako ndani ya goli. Kalikataa goli. Hata mnasema anakwenda anatengeneza faulu ya goli. Anatengeneza faulu ya goli akasema nataka anatengeneza faulu ya goli.
Na anamtengenezea Clatous Chota Chama.
Anaitengeneza faulu ya goli.
Imekuuma mzee Malinyi.
Imetuuma sana. Sisi tunalia na Kayoko. Lakini tunasema hivi, tutachoka. Tumefika mwisho sasa. Sasa tumefika mwisho. TFF, bodi ya ligi kutuendelea mipango yao ya kuendelea huyu hao marefari watatu wanapeana na Yanga ili tufungwe. Sasa tumechoka. Tumechoka. Ipo siku tutadai haki yetu hapa. Tutadai haki yetu kama tulivyodai siku ile. Goli limekataliwa, halina ubichi. La nini goli? Penalty hataki. Sasa huu mpira. Huu mpira.
Kama ana kadi za Wewe mzee Malinyi na kuuma nyumbani utaendaje?
Huu mpira. Mimi nakwenda nyumbani sina wasiwasi, mimi mtu wa mpira.
Mtaani ulitamba sana.
Mimi mtu wa mpira. Anasema hivi, mimi mtu wa mpira. Mpira una matokeo matatu. Mwamuzi amelazimisha matokeo. Yeye kama mwamuzi tunakubali matokeo, lakini tunasema hivi, hii kitu serikali, bodi ya ligi na TFF waangalie. Ipo siku tutachoka.
Mechi ya 4 mfululizo mnafungwa.
Nasema hivi tutachoka. Nasema hivi sasa imefika mwisho. Hii ya 4 mwisho.
Na juzi ulitamba mtashinda goli 6.
Nasema hivi, Kayoko anatutakia sisi matatizo, anatutakia matatizo. Kayoko goli ushindi wa leo kaulazimisha Kayoko. Goli la wazi katunyima, la wazi kabisa lina ubishi. Kila mtu ameona pale. Goli lina ubishi. Imepigwa mpira kama kwenye kibele cha kona. Goli linaingia, anatunyima. Wachezaji wote wa Yanga kwa ndani ya goli. Lile kasoro gani lile goli?
Mzee Malinyi, Abdulrazak Hamza ameshindwa kumaliza dakika 90, ametoka tena uwanjani akichechemea. Kwako
Abdulrazak Hamza majeraha yale aliyopata siku na ile Tripoli nafikiri bado hajapona. Siwezi kulaumu, nafikiri hajapona. Naona amecheza kama vile pengine amelazimisha tukucheza, lakini bado ni majeruhi. Lakini tulicheza vizuri, tulidominate mpira vizuri, tulikuwa Yanga tunawafunga mapema tu. Lakini mwamuzi kakataa goli letu la wazi, halina ubishi. Penalti mbili katunyima. Penalti mbili katunyima. Goli katunyima. Anakwenda kutengeneza goli la Yanga. Anakwenda kutengeneza goli la Yanga.
Chamou Karaboue umemwona?
Nani?
Chamou Karaboue baada ya kutoka Abdulrazak Hamza akaingia yeye.
Nimemwona mpira uliocheza, ni mchezaji mzuri kama ninavyokuambia, ni mchezaji aliyetokea Ulaya, mchezaji mzuri, hakuna wasiwasi na Chamu. Bonge la beki, bonge la beki.
Nikushukuru sana mzee Malinyi.
Asante sana.
Hivi.